Jifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Warattil. Ikiwa ni Jumamosi nyingine, namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kwa mapenzi yake vile vile kutukutanisha tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki tukiwa tayari kujifunza Quran. Kumbuka ya kwamba hii ni rihlatun usbu'iyya, hii ni rihla ya kila wiki tukikutana katika kipindi hiki, wala sio kwa lengo lingine isipokuwa kwa lengo la kujifunza Quran, kujifunza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja katika barnamiji yetu ya kawaida, na kupa bishara mpenzi mtazamaji ya kwamba siku ya leo nimekuandalia hadithi. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba inaingia katika babu fadhail al-Quran. Ni hadithi ambayo kwamba inaingia katika mlango wa fadhla ya hii Quran. Tena ni hadithi muttafaqun alayhi, kwa maana imepokelewa na al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim. Ni hadithi ya Ummu al-Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa bishara kwa yule ambaye kwamba anaisoma Quran vizuri na hata kwa yule ambaye kwamba hajafikia marhala hiyo ya kuisoma Quran vizuri. Ni hadithi ya Ummu al-Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, hadithi ambayo kwamba inasema: an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران Muttafaqun alayhi. Ni hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha ambaye kwamba alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema maneno haya. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara, yule ambaye kwamba ni hodari katika kuisoma Qur'an, katika kuihifadhi Qur'an, katika kutekeleza maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake, basi malipo yake siku ya Kiyama, ma'a safaratul kirami albarara, atawekwa pamoja na malaika ambao kwamba ni watukufu, malaika ambao kwamba ni watukufu zaidi, atawekwa katika kampani yao. Huyu ndiye almahiru bilquran, yule ambaye kwamba ni hodari wa Qur'an. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akajua ya kwamba kuna wale wengine ambao kwamba hawawezi kuisoma Qur'an vizuri, wanapata shida katika kuisoma Qur'an vizuri. Vile vile akawapa bishara yao, akasema walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'a fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajrani, na yule ambaye kwamba anasoma Qur'an huku ulimi wake ukawa ni mzito, akawa ni mwenye kukwama kwama, basi mtu kama huyo atapata malipo mara mbili. Walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'a fihi lahu ajrani, na yule mwenye kuisoma Qur'an ulimi wake ukawa ni mzito kimatamshi na kuisoma Qur'an vizuri huku akapata tabu, akapata mashaka, basi mtu kama huyu malipo yake yatakuwa ni mara mbili, malipo ya kuisoma Qur'an na malipo kwa ile bidii yake ambayo kwamba anaitumia katika kuisoma Qur'an licha ya kuwa anapata matatizo ya kimatamshi. Kwa hivyo hii ndiyo bishara ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufikishia sisi kwa wale ambao kwamba tunaisoma Qur'an vizuri na hata kwa wale ambao kwamba wanapata shida katika kuisoma Qur'an vizuri. Kwa hivyo hadithi kama hii ya Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha inatuhimiza sote tuwe ni wenye kuisoma Qur'an. Usiseme ya kwamba mimi sio Mwarabu, mimi napata shida kuisoma Qur'an, kwa hivyo huu ni udhuru wangu. Huna udhuru, bali jitahidi uisome Qur'an hivyo hivyo na insha Allah utapata malipo mara mbili. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, huu ndio utangulizi wa halaka yetu ya leo katika kipindi chetu hiki cha Warattil. Lakini sasa hivi tunaingia moja kwa moja katika barnamiji yetu ya kila siku, na katika rihla yetu ya leo tutaanzia insha Allah kuanzia Suratul Adiyat na safari yetu itaenda hadi Suratul Takathur. Kwa hivyo tuna takriban sura tatu ambazo kwamba nimependa au ndizo ambazo kwamba tutajifunza katika halaka hii, namna ya kuzisoma na vile vile kuangalia ahkam mbalimbali za ilmu tajwid ndani ya sura hizi. Kwa hivyo tunaingia mubashara au moja kwa moja katika sehemu ya kwanza, ikiwa ndiyo sehemu ya kuzisoma sura hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qari'ah mal Qari'ah wama adraka mal Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wama adraka ma hiya narun hamiyah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunnaha 'aynal yaqin. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sadaqallahu al-azim. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hizi ndizo zilikuwa ni sura zetu katika halaka hii, tukianza na Suratul Adiyat na tukafikia mpaka Suratul Takathur, idadi ya sura tatu. Kwa hivyo sasa hivi tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili, ikiwa ndiyo sehemu ya msingi kabisa ya kuzifahamu ahkam za kitajwid ambazo kwamba ndizo msingi wa kuweza kuisoma Quran vizuri. Katika halaka za nyuma tulianza kuangalia mlango wa Babul Mudud, tukaangalia aina mbalimbali za madda, tukasema ya kwamba madda ni mlango ambao kwamba ni mpana, mlango ambao kwamba kuna takriban aina 9 za madda. Tukaanza kuzielezea moja hadi nyingine, na halaka iliyopita tuliweza kukomea katika madda aina ya 8 ambayo kwamba ilikuwa ni almaddu sila. Tukaiangalia madda hii pamoja na aina za maddu sila, tukasema kuna as-silatul kubra na as-silatu sughra. Kwa hivyo tumebakisha madda moja sasa hivi ambayo kwamba ndiyo itakuwa ni yenye kutufungia mlango huu wa madda. Ni madda ambayo kwamba ni nyepesi, ni madda ambayo kwamba ina alaka na tanwin, ni madda ambayo kwamba inaitwa almaddu al-iwad. Almaddu al-iwad. Tulisema madda ziko 9. Tukasema madda ya kwanza ilikuwa ni almaddu tabii, alafu tukaangalia madda ya pili ambayo kwamba ilikuwa ni almaddu tabii, alafu tukaangalia madda ya tatu ambayo kwamba ni almaddu albadal, ya nne ikawa ni almaddu almuttasil, ya tano almaddu almunfasil, ya sita almaddu silah, ya saba almaddu alarid lisukun, ya nane maddu lin, na ya tisa ndio hii almaddu aliwadh. Kwa hivyo kuna takriban aina 9 za madda, na kwa taufiki ya Allah tuliweza kuangalia madda hizi 8, na katika halaka hii insha Allah tunamalizia na madda ya 9 ambayo kwamba ndio hii almaddu aliwadh.
Almaddu al-iwadh ni madda ambayo kwamba ni nyepesi kabisa, ni madda ambayo kwamba ina alaka na tanwin, na tanwin ni ibara an nunu sakina azaida. Maana ya tanwin hii ni annunu sakina ambayo kwamba inazidi katika maneno fulani, lakini kimatamshi wala sio kimaandishi. Kwa mfano tukisema maneno haya kitabun, kitabun, tawwabun, muslimun, maneno yote haya matatu yameishia na tanwin. Nikisema kitabun, utaona mwisho wa neno hili kitabun ninataja nunu sakina, lakini tukirejea katika kuliandika neno hili kitabun, hatutoiandika an-nunu sakina hii, badala yake kutawekwa zile haraka za tanwin ambazo kwamba ni fathatani, dhammatani na kasratani. Kwa hivyo hizi ndizo at-tanwin. Kwa hivyo madda yetu hii al-maddu al-iwadh ina alaka na at-tanwin. Baada ya kufahamu maana ya at-tanwin, kama tulivyosema ni an-nunu sakina ambayo kwamba inapatikana kwenye baadhi ya maneno kimatamshi, lakini inakosekana kimaandishi. Kwa hivyo tuangalie sasa hii at-tanwin, kuna vigawanyo vingapi vya at-tanwin? Katika lugha ya Kiarabu tanwin ziko mara tatu. Kuna at-tanwin fi halatu ar-raf', tukisema kitabun, hii ni tanwin ambayo kwamba iko katika halatu ar-raf'u, na tukisema ar-raf'u alama yake ni zile dhammatani, kitabun. Kwa hivyo neno hili lina tanwin katika halatu ar-raf'u. Alafu mgawanyo wa pili wa at-tanwin, vile vile tanwin inakuja katika halatu nasb. Tukisema kitaban, kitaban ni tanwin ambayo kwamba iko katika halatu an-nasb, na alama za at-tanwin katika halatu an-nasb ni hizi fathatani, kitaban, kitaban. Kwa hivyo tumeona kuna tanwin katika halatu raf, kitabun, alafu kuna tanwin katika halatu nasb, kitaban, alafu vile vile kuna tanwin katika halatul jar, tukisema kitabin, kitabin, kasra mbili. Kwa hivyo hivi ndivyo vigawanyo vya at-tanwin. Lakini madda yetu kama tulivyosema ina alaka na at-tanwin, lakini ina alaka na at-tanwin katika hali gani? Kwa sababu tumesema at-tanwin inachukua hali tatu: halatu raf, halatu nasb na halatu jar. Katika halatu raf kitabun dhammatani, katika halatu nasb kitaban fathatani, katika halatu jarri kitabin kasratani. Kwa hivyo jua ya kwamba almaddu al-iwadh ina alaka na at-tanwin, lakini katika halatu nasb, halatu nasb, yani ukiona tanwin ya fatha, fatha mbili, ukiona tanwin ina fatha mbili, ujue ya kwamba hapa kutapatikana madda ambayo kwamba inaitwa almaddu al-iwadh. Lakini sikupenda niingie moja kwa moja katika taarif ya almaddu al-iwadh bila kwanza kusherehesha maana ya at-tanwin na kujua vigawanyo vya at-tanwin. Na nikasema almaddu al-iwadh ina alaka na at-tanwin katika halatu nasb, kitaban, tawaban, rahiman, maneno yote ambayo kwamba yanaishia na fathatani. Kwa hivyo tuje katika taarif ya almaddu al-iwadh sasa hivi. Almaddu al-iwadh huwa at-ta'widh an tanwin an-nasb fi halati al-waqf bialifin tumaddu bimiqdar harakatayn. Huwa at-ta'widh an tanwin an-nasb halati al-waqf bialifin tumaddu bimiqdar harakatayn. Maana ya almaddu al-iwadh, maana yake ni kule kubadilishwa au kutolewa hii tanwin ambayo kwamba iko katika halatu nasb, kitaban, tawaban. Sasa hii tanwin itaondolewa katika halatul waqf, yani tanwinu nasb Itaondolewa katika halatul waqf, tukitaka kusimama hii tanwin itaondolewa. Ikishaondolewa kutawekwa alif, kutawekwa alif ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuvutwa kwa miqdar ya haraka mbili. Kwa hivyo hii ndiyo taarif ya almaddul iwadh, ni kule hii tanwin kuondolewa. Tanwin tena lazima iwe katika halatun nasb, kitaban, tawaban, ghafuran. Hii tanwin annunu sakina itakuwa ni yenye kuondolewa, lakini kwa sharti tukiwa katika hali ya kusimama, tukitaka kusimama kwa neno hili, ndio hii tanwin itaondolewa na badala yake kutawekwa alif ambayo kwamba inavutwa kwa miqdar ya haraka mbili. Kwa hivyo hii ndiyo taarif ya almaddul iwadh. Kwa hivyo bila shaka umeifahamu almaddul iwadh. Sasa turejee katika sura yetu ya leo, tukianza na as-suratul Adiyat. Tuangalie mfano wa madda kama hii. Tuangalie, je, tutapata neno ambalo kwamba linaishia na at-tanwin, lakini tanwin yenyewe iwe katika halatun nasb. Alafu lazima tuhakikishe ya kwamba tunataka kusimama katika neno hili, ndipo tuweze kupata madda kama hii ambayo kwamba ni almaddul iwadh, na tena ni yenye kuvutwa kwa miqdar ya haraka mbili. Kwa hivyo turejee katika suratul Adiyat, na pale mwanzo wa sura hii katika neno la mwisho wal adiyati dhabha, tuangalie neno dhabhan, ni neno ambalo kwamba lina at-tanwin. Dhabhan, neno dhabhan ni neno ambalo kwamba lina tanwin, na aina ya at-tanwin ni tanwinu nasb kwa sababu kuna fathatani. Kwa hivyo hili ndilo lile neno ambalo kwamba tunaliangalia hapa, lakini tumesema ili kupata almaddul iwadh lazima kupatikane kwa sharti la kusimama kwa neno hili. Kwa hivyo tukiamua kusimama katika neno dhabihan, hii tanwin itaondoka au itaondolewa na badala yake itakuja alif ambayo kwamba tutaivuta kwa miqdar ya haraka mbili. Kwa hivyo tufanye tatbiq katika neno hili, tuangalie vipi tutalisoma. Wal adiyati dhabha, dhabha. Umeona nimesoma kwa madda ile tanwin dhabihan imeondoka na badala yake nimeleta madda. Sasa madda kama hii ndio inaitwa almaddul iwadh, na madda kama hii imekuja sana katika sura hii. Tuangalie vile vile aya ya pili, falmuriyati qadha. Wala hatutakiwi kusoma kwa tanwin tukiwa tunasimama. Kwa mfano ukasoma falmuriyati qadhan, itakuwa ni makosa ukiwa unataka kusimama hapa, lakini unaruhusiwa kusoma kwa tanwin katika halatul wasl, pale pindi utakapotaka kuendelea pasi na kusimama katika neno hili, hapo utaruhusiwa kulisoma neno hili kwa tanwin yake. Kwa hivyo utasoma falmuriyati qadhan falmughirati subha, lakini katika halatul waqf tanwin inapotea, inakuja alif, na alif kama hii ndiyo herufi ya madda ambayo itatupatia madda kama hii inayoitwa almaddul iwadh. Kwa hivyo tuendelee mbele, tuangalie mifano yajayo. Falmughirati subha, falmughirati subha. Vile vile katika neno subha ni neno ambalo kwamba lina tanwin, tanwinu nasb, ndio hii tanwin ambayo kwamba tunaitaka, lakini kwa vile tumesimama hapa hatuna budi isipokuwa kuiweka kando, kuipumzisha at-tanwin kama hii an-nunu sakina, tukaiondoa na badala yake tukaleta alif, kwa sababu tunasimama katika neno hili. Kwa hivyo tutasoma falmughirati subha, lakini katika halatul wasl Tutalisoma neno hili subhan kwa tanwini yake, tutasoma falmughirati subhan faatharna bihi naq'a. Kwa hivyo bila shaka tumeielewa sasa hivi taarif ya almaddu aliwadh. Lakini kuna kitu kimoja katika almaddu aliwadh, mlango huu wa almaddu aliwadh kuna istithnaat, na hii tutakuja kuangalia baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi insha Allah.
Jifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bado tuendelea kueleza Uislamu. Kwa hakika Uislamu ni itikadi, Uislamu ni ibada, Uislamu ni siasa, Uislamu ni uchumi, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, na hatimaye atakayefuata Uislamu hakika atapata furaha na mafanikio ya dunia na ya kesho akhira. Tuendelee kuwa pamoja kwenye kipindi chetu Huu Ndio Uislamu kwenye channel maarufu Africa TV. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara ya pili baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi ya japo kuweza kupata glasi ya maji. Na kabla ya mapumziko mafupi ilikuwa tunaelezea madda ya mwisho ambayo kwamba inaitwa almaddu aliwadh. Tukasema hii ni madda ambayo kwamba inapatikana katika maneno ambayo kwamba yanaishia na at-tanwin, lakini at-tanwin fi halatu nasb, yani tanwin ya zile fathatani. Tukasema unapokutana na tanwin hizi, lakini wakati wa kusimama hii annunu sakina kwenye tanwin itakuwa ni yenye kuondoka na badala yake itakuja alif. Tukatoa mfano katika Suratul Adiyat, katika aya za kwanza kabisa tukasoma wal adiyati dhabha. Katika neno dhabha tunapata madda hii inayoitwa almaddul iwadh, lakini tukasema kuna istithna, kuna baadhi ya maneno ambayo kwamba yanaishia na tanwin hii katika halatu nasb, lakini yanaishia vile vile na herufi ambayo kwamba inaitwa attau ta'nith. Mfano neno shajaratan, shajaratan, jannatan. Maneno haya kweli yanaishia na at-tanwin fi halatu nasb, tanwinu nasb, lakini vile vile yameishia na hii attau ta'nith, tofauti na yale maneno ambayo kwamba tumeyataja kitaban, tawaban. Maneno haya yalikuwa hayaishii na hii attau ta'nith.
Sasa tunafanyaje wakati tunakutana na maneno kama haya ambayo kwamba yanaishia na attau ta'nith? Unapokutana na neno ambalo kwamba linaishia na attau ta'nith, alafu neno kama hilo likawa na at-tanwinu nasb, basi ile tanwin itaondolewa, lakini hatutoleta alif, hatutosema shajarata, itakuwa ni makosa kwa sababu ya hii attau ta'nith, lakini badala yake tutasimama kwa ha, tutasema shajarah, shajarah, tutasoma jannah, jannah. Kwa hivyo ni makosa kusoma jannata, itakuwa ni makosa kwa sababu ya hii attau ta'nith. Hii attau ta'nith ndiyo ambayo kwamba imeinyima neno kama hili kupata almaddu aliwadh. Kwa hivyo maneno yote mengine ambayo kwamba yanakosa attau ta'nith mwisho wa neno, alafu yakawa na at-tanwin an-nasb katika halatul waqf, basi maneno kama haya yatapata madda kama hii inayoitwa almaddu aliwadh, kama tulivyoona katika mifano haya. Tuendelee mbele katika sura hii Wal-Adiyat, tuangalie mifano zaidi ya madda kama hii. Ilikuwa tumekomea katika aya ya 4, faatharna bihi naq'a. Katika neno naq'an tutapata almaddu aliwadh kwa sababu tunasimama, lakini tukiwa tunaendelea katika halatu alwasl, yani tukaunganisha aya hii na aya inayofuata, basi tanwin itabaki vile vile. Tutasoma faatharna bihi naq'an fawasatna bihi jam'a. Umeona, katika halatul wasl tanwin inabaki, lakini katika halatul waqf tanwin inaondoka na inakuja alif. Alif ambayo kwamba ndiyo itakuwa ni herufi ya madda ambayo kwamba itatupa madda kama hii inayoitwa almaddu aliwadh. Tukaendelea mbele, innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khayri lashadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, katika sura hii tumepata mifano kadhaa ya almaddu aliwadh, lakini vile vile ndani ya sura hii tunakutana na ile madda ambayo kwamba tulizungumzia katika halaka iliyopita, ilikuwa ni almaddu sila. Tukasema madda kama hii almaddu sila ina alaka na hau dhamir lilmufrad almudhakkar. Tuangalie mfano katika aya ya 6, innal insana lirabbihi lakanud. Tuangalie maneno haya lirabbihi lakanud. Katika neno lirabbihi, neno hili rabbihi limeishia na hii hau dhamir ambayo kwamba ni almufrad almudhakkar alghaib. Hii ni dhamir ambayo kwamba inamrejelea mtu mwanamume ambaye kwamba hayupo karibu nasi. Kwa hivyo tukasema tunapokutana na hau dhamir kama hii birabbihi, alafu hau dhamir hii ikawa baina ya herufi mbili ambazo kwamba zina haraka. Kwa mfano katika maneno haya lirabbihi lakanud, tuangalie ha hii adhamir birabbihi, tunaona ha ina kasra, alafu kabla yake imekuja ba ambayo kwamba ina haraka ya kasra, alafu baada ya ha kuna lam ambayo kwamba ni maftuh.
Kwa hivyo sharti la kupatikana kwa almaddu sila limetimia. Tumesema hau dhamir inatakikana iwe baina ya herufi mbili ambazo kwamba zina haraka, na kama tulivyoona hapa tukasema almaddu sila inagawanyika katika aina mbili, kuna as-silatul kubra na as-silatu sughra. Tukasema as-silatu sughra ni kule kuje baada ya hau dhamir, baada ya kuhakikisha sharti lake, yani hau dhamir ikapatikana katika herufi mbili zenye haraka. Kwa hivyo baada ya hau dhamir ikaja herufi yoyote ile nyingine pasi na hamza, hapa tutapata almaddu silatu sughra. Na mfano mzuri ni katika sehemu hii lirabbihi lakanud, tunaona baada ya hau dhamir imekuja harfu lam na haikuja hamza. Ingekuja hamza tungepata almaddu sila alkubra. Kwa hivyo tukasema vile vile almaddu as-sila as-sughra inavutwa kwa miqdar ya haraka mbili. Tukasema huwezi kuzidisha ukasoma kwa miqdar ya haraka nne, lakini almaddu silatu alkubra unaivuta kama inavyovutwa almaddu almunfasil, kwa maana hukumu yake ni jaiz, unaweza kuivuta kwa miqdari ya haraka mbili au nne au hata tano, lakini almaddu silatu as-sughra haraka zake ni mbili. Kwa hivyo katika sehemu hii tutasoma innal insana lirabbihi lakanud, lirabbihi lakanud, haraka mbili peke yake, kwa sababu madda inayopatikana hapa ni madda as-sila as-sughra. Vile vile katika aya ya 7 tuna almaddu as-silatu as-sughra, wa innahu ala dhalika lashahid. Tuangalie maneno haya, wa innahu ala, tunakutana na hau dhamir, alafu hau dhamir tuangalie masharti ya kupatikana kwa maddu sila. Hau dhamir iko baina ya herufi mbili ambazo kwamba zina haraka. Kabla ya hau dhamir imekuja nun ambayo kwamba ni mushaddada lakini ni maftuh, kwa hivyo ina haraka. Alafu baada yake imekuja harfu al-ain ambayo kwamba ni maftuh, kwa hivyo ina haraka. Kwa hivyo hau dhamir imejipata katikati ya haraka mbili. Kwa hivyo sharti la kupatikana kwa maddu sila limetimia, lakini tuangalie ni aina gani ya maddu sila, na herufi ambayo kwamba itatujulisha ni aina gani ya maddu sila. Je, ni almaddu silatu alkubra ama almaddu silatu sughra? Ni ile herufi ambayo kwamba imekuja baada ya hau dhamir, na hapa imekuja harfu al-ain. Kwa hivyo kwa vile haikuja hamza, imekuja herufi nyingine harfu al-ain, itakuwa ni almaddu as-sila as-sughra. Vile vile tutaivuta kwa miqdar ya haraka mbili. Kwa hivyo tutasema wa innahu ala dhalika lashahid, lashahid. Kwa hivyo huu ulikuwa ni ukumbusho wa madda ambayo kwamba tumeichukua katika halaka iliyopita. Kwa hivyo kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumekuwa tumeuangalia mlango mzima wa madda, tukaangalia aina hizi tisa za madda: almaddu tabi'i, almaddu albadal, almaddu aliwadh, almaddu almuttasil, almaddu almunfasil, almaddu silah, almaddu alarid lisukun, almaddu allazim na maddu allin. Kwa tawfiki ya Allah tumeweza kuukamilisha mlango kama huu, na insha Allah katika halaka zijazo tutaingia katika mlango mwingine ambao kwamba ni muhimu kabisa, mlango wa babu nuni sakinati wat tanwin, mlango wa annunu sakina na tanwin. Na siku zote mlango huu unawekwa pamoja, yani annunu sakina na tanwin zinawekwa pamoja, kwa sababu tumesema katika taarif ya at-tanwin ni nun as-sakina ambayo kwamba inapatikana katika baadhi ya maneno kimatamshi, lakini inakosekana wakati wa maandishi. Ndio maana mlango huu ukawekwa pamoja ambao kwamba unaitwa babu nuni sakinati watanwin. Na insha Allah tutakuja kuangalia mlango kama huu bitafsil kama tulivyouangalia mlango wa madda kwa kuangalia aina moja hadi nyingine, na vile vile tutaangalia ahkam mbalimbali katika mlango wa an-nunu sakinati watanwin. Lakini kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, kwa kweli wakati umenipiga kumbo, lakini tukutane tena katika halaka ijayo biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.